Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya 22 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo kutokea mkoani Lindi, ambapo mchezo huu utachezwa majira saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mizunguko 21, na katika michezo hiyo 21 ambayo Yanga wamecheza, wameshinda michezo 18, wakidraw michezo miwili tu, huku wakipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga magoli 39 na yeye kuruhusu mabao 10. Yanga ana alama 56 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Namungo ambao wanakwenda kucheza na Yanga Sports Club, wao wamecheza michezo 21, nao pia sawa sawa na Yanga wameshinda michezo 8, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo 8. Namungo Football Club amefunga mabao 19 naye kuruhusu mabao 21. Ana alama 29 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Head to head timu hizi zimekutana mara 8 katika misimu tofauti tofauti, na katika mara 8 hizo ambazo Namungo na Yanga wameweza kukutana, basi Yanga ameshinda mara 3, Namungo haijawahi kumfunga Yanga Sports Club, lakini sare ni michezo mitano. Na mchezo wa mwisho kukutana kunako mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ulichezwa katika uwanja wa kule Lindi, na kwa upande mwingine mchezo huo uliweza kumalizika kwa Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 2-0, ambapo ikumbukwe mchezo huo ulichezwa tarehe 7 mwezi wa 12 2022, na mabao ya Yanga yalipatikana kupitia kwa Yannick Bangala dakika ya 41, na bao la mwisho la Yanga lilifungwa dakika 83 na Tuisila Kisinda. Kwa hiyo mabao mawili yakaitosha Yanga kuondoka na alama 3 kule mkoani Lindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Sasa huu ni mchezo wa pili ambapo timu hizi zinakwenda kukutana ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 22 katika ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kumfunga Namungo katika mchezo huu, hebu nenda eneo la kulike, kalike video hii, alafu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu. Kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Namungo. Kama kawaida, mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya NBC. Na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Yanga, fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba, huku fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, na mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kuanza Dickson Job, huku namba 5 wake atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo. Na viungo wawili wa juu, namba 8 atakwenda kuanza Mudathir Yahya Abbas, huku nambari 6 atakwenda kusimama Salumu Abubakar Shua Boy. Na viungo washambuliaji watatu wa juu, nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, huku namba 10 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki, na nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Na mshambuliaji katika mchezo huu atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga mbele ya Namungo. Kama unaamini Mayele atatetema, sema Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.